Ili kuwapa changamoto wengine ambao sisi tumewatangulia, wanahitaji kujifunza kupitia kwetu, wanahitaji kuona ni jinsi gani ambavyo wamefanikiwa ili na wao watamani kuja huko ambapo sisi tumekuja. Ni kazi ngumu kuwa role model kwa watu ambao wanakufuata, kwa sababu unahitaji kuwepa vitu vingi. Hapa nilipo kama mimi kuna vitu vingi ambavyo sivifanyi, sinywi pombe, lakini najua kuna wengine mtakuwa muamini kwa sababu mimi ni Mchaga, lakini sinywi pombe.
Asante, asante sana.
Kwa hiyo naomba jamani, wazazi tuwape support watoto ambao wana vipaji, tuheshimu kwenye kile ambacho Mungu ametubariki. Kikubwa ni wewe ambavyo utakavyojiweka kuhakikisha kwamba vipi unajitunza kutimiza malengo yako. Swala la kufanikiwa sio swala la jambo la siku moja, inahitaji uvumilivu, upambane, ujiheshimu, ujifunze kwa waliokutangulia na wanaokuzunguka waweze kushauri, ufuate ushauri mzuri uweze kufanikiwa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunisimamia tangu tumboni kwa mama yangu mpaka sasa hivi niliposimama hapa. Naishukuru sana BMT ikiwa na katibu wake dada Neema na mkurugenzi wetu na wafanyakazi wote wa BMT kwa kuitambua ngumi za kulipwa Tanzania na kutupa kipaumbele kwa sisi wanawake. Kwa sababu zamani ili ucheze ngumi kwa mwanamke ni lazima uwe unajuana na promoter ama na mtu fulani ama utoe rushwa ya ngono. Tulikuwa tunapitia wakati mgumu sana. Lakini kwa sasa hivi tunaona BMT ikishirikiana na Commission, ni chama cha ngumi za kulipwa Tanzania, imekuwa ikilazimisha mapromota wote, endapo unataka kuandaa mechi ama boxing, lazima uweke buti moja ama mbili tatu za wanawake. Tunashukuru sana BMT. BMT nawashukuru sana. Sina cha kuwalipa ila nawaombea Mwenyezi Mungu tu azidi kuendelea na kutupigania sisi kama wanawake ili tuweze kuendelea na kupata hizo zinaitwa chakula. Historia yangu mimi nilianza kickbox. Nilikutana na Japhet Kaseba, ndio ameniweza kunishika mkono na kunifikisha kwenye kickbox, na nimeweza kucheza gym context, nimecheza mechi za ubingwa ambaye ni WKN World Kickbox Network, na niliibuka kwa mshindi. Nilicheza best kickbox league East and Central, ubingwa nilichukua hapa Tanzania. Nilitetea bingwa zangu zote na pia niliendelea kushinda, sijawahi kupoteza. Kwenye gym context nilikuwa nikipoteza kwa sababu mara nyingi nilikuwa nacheza na wanaume, wengine walikuwa wananishinda, lakini wengi niliwapiga. Kutoka kwenye ngumi mpaka urefarii nilikuwa sijielewi kama ninaweza kuja kuwa refarii wa ngumi za kulipwa, lakini nilikuwa na hamu na talent yangu ambayo ilikuwa moyoni. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa nafanya mazoezi kwa Kwame, nikiwa nafanya mazoezi nilikuwa nafanya mazoezi kwa uchovu, yani nilikuwa nimechoka. Kwame akawa anamwambia Kaseba, hebu mwambie huyu awe refarii. Kwa sababu kila siku anasema nataka niwe refarii, au watu wakipigana naingia pale katikati box kwenye ile sparring. Nikamwambia nikipata nafasi nitashukuru. Alikuja Katibu Poli na Joe Anea, ambaye kipindi hicho Joe alikuwa ni rais wa ngumi za kulipwa Tanzania. Nikamwambia baba Joe Anea na Poli, nataka mimi niwe referee. Kaseba wakamwangalia Kaseba kwa sababu Kaseba ndo alikuwa ni mwalimu wangu na kila kitu kwangu, kwa sababu yeye ndo alikuwa anaweza kusema fanya hivi fanya hivi kwenye michezo na mimi namsikiliza yeye. Akawamuuliza huyu yuko serious? Akasema ndio, mpeni nafasi. Joe akaniambia atanipa nafasi. Alinipa nafasi pale Bagamoyo. Nilichezesha mechi, nilivyoshuka niliambiwa nimechezesha vizuri kwa sababu niliimaliza kabla ya round kuisha. Lakini mimi nilikuwa nahisi kama nimefanya madudu madudu tu. Na mara nyingine nikaja nikafanya 361, nikaja nikafanya bucket kule, King of the Ring, nikapewa mechi mbili zote za ubingwa. Sikuamini kama ni mimi ambaye naona nafanya vizuri. Lakini kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, niliendelea kuaminiwa, na mwisho wa siku nimshukuru sana marehemu Ustaz, sasa hivi amefariki, yuko mbele za haki. Alikuwa anasimamia chama cha ngumi za kulipwa ambaye ni WBF. Ni chama kikubwa sana. Alinipa nafasi ya kuchezesha mechi ya Hassan Mwakinyo na Tishban Kayembe. Nilikuwa ni mwanamke, nilipigiwa simu, nilikatishwa tamaa na wanaume kwamba sitoweza, lakini nawaambia nilisimama pale katikati, nchi ilitetemeka. Marehemu Magufuli, Mwenyezi Mungu amrehemu, ni rais wetu alikuwa, sasa hivi katoka. Nafurahi haliona ile hali niliyofanya. Nafurahi Tanzania kwa ujumla waliona. Mwisho wa siku nilichezesha mechi ya Dullah Mbabe na Twaha Kiduku. Nilifanya vizuri.
Nataka nitoe ushuhuda. Nilikuwa nimetoka kufanya operation. Nina wiki ya 3, operation kubwa. Lakini kama mwanamke hakuna ambaye alikuwa anajua, ni dokta tu, Dr. Hadija. Nilimwambia napanda ulingoni, endapo lolote likitokea wewe kama dokta utasimama. Hadija akaniambia nenda. Nilisimama, nilichezesha mechi round ya kwanza mpaka ya 12. Kama mwanamke najivunia, naumwa na nimefanya kazi bila mtu yoyote kujua nani operation wiki ya 3 nani anaweza. Operation wiki ya 3 nani anaweza? Nani anaweza kukubali ukasimama pale na ngumi zinarusha na unaingia katikati ya majibaba kama yale? Naweza kusema wanawake tunaweza, sio mpaka tuwezeshwe. Kama kuna mtu alisema hichi kitu. Nashukuru sana. Nikiendelea kuwashukuru watu wote, Jafet Kaseba.
Kwenye michezo hawaingii kule mitaani. Mtu anaangaliwa bora anapokuwa kwenye timu ya taifa. Mtu anaangaliwa bora anapotoka kule ndani kuja huku ndo anaonekana, lakini pembeni huko kuna vipaji vingi. Nikirudi kwenye upande mwingine, kuna mchezo wa mstari kati au rede. Huu umesahaulika kabisa, lakini upo na wachezaji wapo wanaweza, lakini hicho kitu kimesahaulika. Mimi nataka nizungumzie wote kwa pamoja, michezo tofauti tofauti, tupeane ushauri, tujuane, tuone nini tunaweza kufanya, tutoke huku chini twende juu kwa pamoja. Tusiangalie kwanza serikali, sisi wenyewe. Mimi nataka nizungumzie Pendo, atakuwa amenisahau, lakini mimi namfahamu vizuri. Kuna sehemu tulikutana wakati mimi nikiwa timu ya taifa Twiga Stars. Nampa hongera sana. Mimi ni drop, lakini sasa hivi ni kiongozi wa timu mbili za mpira wa rede, Wadada Queens na Paris Queens. Lakini umesahaulika. Nini cha kufanya kwa pamoja? Wale ambao wamenyanyuka, kuna viongozi tofauti tofauti.
Mada inasema tutafanya vipi ili tutoke hapa kwa ajili ya maendeleo ya michezo yote Tanzania. Hiyo ambayo wewe unazungumzia, hata sisi kwenye chama chetu cha gofu, sisi hatuna uwanja, tunategemea viwanja vya watu, lakini tunajitahidi kwa miaka yote ambayo mimi nimekuwa kiongozi, tumetengeneza strategy plan kwamba tutafanyaje ili tuweze kupromoti mchezo wa gofu. Sisi katika Afrika tuko namba 2. Tumecheza, tumekuwa tuko namba 2 kwenye timu, lakini Afrika namba 1 mpaka sasa hivi tunapozungumzia ametoka Tanzania na si mwingine ni Madina Idi. Lakini nina wachezaji 8 ambao wote wamecheza vizuri, wanashiriki ndani na nje ya nchi, ambao yuko Angel Eaton, yuko Madina Idi, yuko Aini, yuko Vicky Elias, yuko Hawa Wanyeche. Mimi mwenyewe nimecheza Afrika, nimekuwa namba 5. Lakini unaona, kwa sababu ya kufanya vyema na kutengeneza plani kwa ajili ya maendeleo ya gofu, mimi nimefungwa na mwanafunzi wangu amekuwa Afrika namba 1. Unaonaje hapo? Ni kwamba kwa sababu unachukulia mchezo wa gofu, unauchukua ni wako personal. Lazima upende mchezo ndio utaweza kusimama na kuendeleza vipaji. Tuko hapa kwa sababu ya kusema hawa vijana wetu tunaojaribu kuwapromote tunawafanyaje? Sisi tumeanza vilabu vyote vya Tanzania unavyovifahamu, vyote tumejitahidi kuhakikisha kuna juniors ambao wataanza baada ya sisi kuzeeka, hao wengine watapata. Sasa lazima tushauri serikali, sio kila mchezo serikali inaweza, ila tutaomba watusaidie kwenye swala moja tu ambalo kwenye sponsorship. Michezo mingi inategemea wafadhili kwa sababu hatuna income yoyote inayoingia kwenye vilabu hivyo. Sasa sisi tufikiri kwamba kutoka sasa na kuendelea tutafanyaje tusiwe tegemezi. Hilo ndio ombi letu kwa serikali kwamba kulikoni Kuwa tegemezi kwa serikali, hebu tuangalie tutatokaje hapa. Ni lazima tupeleke hii mada mbali zaidi, tusiwe tegemezi. Ni kweli unaona hapa kuna wafadhili ambao wamejitokeza, lakini hii tamasha ni kubwa.